Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Mezani mwa Mseto Media tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri wala ya kufurahisha ya ajali nyingine mbaya sana ya basi la abiria iliyopelekea vifo vya Watanzania wenzetu 8 huku zaidi ya 55 wakijeruhiwa. Huzuni na simanzi zimetanda kwa familia, ndugu na jamaa waliondokewa na ndugu zao. Sisi tunaombea majeruhi wapone upesi na Mungu awapumzishe pema peponi waliopoteza maisha kwenye ajali hii. Unatizama na kusikiliza Mseto Media. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mara nyingi tumekuwa tukiona serikali kupitia jeshi la polisi barabarani pamoja na taasisi nyingine wakijitahidi kupambana kuzuia kabisa au kupunguza ajali za barabarani zinazosababisha vifo vya ndugu zetu wengi, kuacha ulemavu, majonzi na vilio kwa familia, lakini bado ajali hizo zimekuwa zikitokea. Je, wewe unadhani nini kifanyike au mbinu gani itumike ili kufanikisha kuzuia hilo? Tuandikie maoni yako hapa chini. Taarifa ni kwamba watu 8 wamefariki dunia na 55 kujeruhiwa kufuatia ajali mbaya ya basi la kampuni ya Green Line iliyotokea Mkiwa wilayani Ikungi mkoani Singida. Ajali hiyo ilitokea baada ya basi hilo la Green Line lenye namba za usajili T 689 DCN kupinduka mara mbili baada ya dereva kujaribu kulikwepa shimo la barabarani lilopelekea basi hilo kumshinda nguvu na kutoka nje ya njia. Ajali hii imetokea mchana wa Machi 31 ambapo basi la abiria lilikuwa likitoka Dodoma kuelekea Mwanza. Dokta wa hospitali ya wilaya Manyoni, Dr. Bwire James amekiri kupokea majeruhi 55 na miili 6 awali, ambapo baadaye majeruhi wawili nao walifariki dunia. Waliofariki dunia ni wanaume 3 na wanawake 5, huku majeruhi wengine wakiendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Hii ndo taarifa ya ajali mbaya iliyotokea kule wilaya ya Ikungi, Singida, eneo ambalo linaitwa Mkiwa, ambapo tumeona takribani watu 8 wameweza kufariki dunia huku 55 wakijeruhiwa. Hakika ni ajali kubwa na mbaya iliyopelekea vifo, lakini pia majeruhi wengi. Mseto Media tunaombea majeruhi wapone upesi na wapumzike kwa amani waliopoteza maisha. Na wewe weza andika neno lako lolote hapa chini. Hii ni channel yako pendwa Mseto Media, baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.